Kwa sasa kama management ya klabu ya Yanga na uongozi tumejadiliana kuona kwamba namna gani tunaweza tukawafikishia au tukawafikia wananchi wetu kwa burudani ya mpira. Na hivi sasa tumeamua, tumeandika barua TFF kuwajulisha kwamba mchezo wetu mkubwa wa pili kwa ukubwa kwa hadhi ya timu na mambo mengine hapa Tanzania against Azam FC ambao utachezwa tarehe 30. Huu mchezo tumeomba kuhamisha kuupeleka Arusha, kupeleka mchezo mkubwa kwa sababu tayari dabi imekwisha kufanyika Kigoma, wameiona, lakini pia Azam na Simba wamekwisha cheza Songea, wameonekana, lakini sasa hii Azam na Yanga nao ende kule Arusha. Hii yote ni kuhakikisha kwamba burudani ya mpira inafika katika mikoa ambayo hakuna timu za ligi kuu. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kesho anaanza ziara katika mikoa 6 ya Tanzania bara, akianzia Iringa na baadaye atakwenda Ruvuma, atakurudi katika mkoa wa Njombe, lakini pia atakwenda Lindi, Mtwara na Pwani. Ziara hii pamoja na shughuli nyingine za kikazi, atatembea kwenye matawi na kuzungumza na wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunaomba wanachama wa Yanga katika mikoa hiyo mumpokee mwenyekiti, mumpe ushirikiano na mjadiliane naye masuala mbalimbali yanayohusiana na klabu yetu ya Yanga.
Gombuli ni kama alishinda vibaya, na mimi nikaenda nikamcharua, kanipa majibu kidogo magumu, lakini ndio tunayapokea, ndio kazi zetu hizi. Swali langu la msingi lilikuwa namuuliza kama ni kutoka nje ya Dar es Salaam ni mahitaji ya mwalimu amependekeza ama namna gani, na majibu yake yamekuwa hivyo.
Mi nadhani mwalimu ndo anakuwa angalia timu yake ni kitu gani ambacho kinakosekana, maybe sharpness, muunganiko wakati wa kudefense, jinsi timu ambavyo inafanya transition wakati wa kushambulia, jinsi gani wanarudi nyuma, jinsi gani wanakwenda mbele. Mwalimu anakuwa anaangalia kitu gani ambacho kinakosekana, lakini tunakumbuka mwalimu Nabi alituambia tumpe siku 90 aweze kutengeneza kikosi ambacho kiko bora zaidi ya, na hazijaisha.
Na hazijaisha.
Kwa hiyo anahitaji muda kama huu wa wiki 2 kuweza kukaa na wachezaji ambao hawajaweza kuitwa kwenye timu zao za taifa, kuweza kutengeneza partnership ambayo itakuwa ni bora sana. Nilizungumza hapa nikasema Yanga katika build up wako wanaonekana wana improve jinsi ambavyo wanatengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, lakini wakiwa hawana mpira sasa washapoteza mpira, jinsi gani ambavyo wanarudi kwenye shape chap chap na wasiweze kuconcede magoli na zile counter attack ambazo zinakuwa zinapigwa na wapinzani, bado kuna matatizo, bado kuna mapungufu makubwa sana. Lakini pia wameonekana wana lose concentration kuanzia kipindi cha pili dakika 45 kwenda mpaka dakika 65, na unaweza ukaangalia katika mchezo dhidi ya Rivers United waliconcede goli muda kama huo. Mechi ya ugenini pia dhidi ya Rivers United kipindi cha pili muda kama huo wana concede goli. Tumeona pia mechi dhidi ya Kagera Sugar na mechi ya juzi dhidi ya Geita Gold, huo muda wanakuwa na lose concentration. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anahitaji wachezaji ambao wamesalia haweze kuimplement vitu vyake kwenye timu na timu iweze kufanya vizuri katika mashindano.
So far kambi ya wiki kama mbili hivi itakuwa ina afya sana kwa Yanga hii ambayo umeiona kwa wachezaji ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa.
Sio Yanga tu, vilabu vingi. Unajua vilabu vingi vikubwa Tanzania hususan Simba na Yanga havikukamilisha pre-season. Pre-season imekuwa kusuasua vilabu vingi Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukawaelewa pia kwa nini wanataka kukaa na kufanya mazoezi katika hizo siku ambazo wanaonekana kuzipata. Ni muhimu sana. Ila nimeshangazwa na namna ambavyo afisa habari wa klabu alivyoipokea very negative swali lako. Nadhani sijui kalichukuliaje au yeye amelitafsiri vipi, lakini kwa namna ambavyo alikuwa amereact it's very negative. Ni kama vile okay, yani sijui ni tafsiri vipi, lakini hakuichukulia sawa sawa, na ndio maana hata reaction yake umeiona, na nadhani kila mmoja ambaye amesikia atakuwa amejua kwamba huyu jamaa it's like alipanic baada ya hili swali, au akasema okay, ni kama vile okay, ngoja nikufundishe sasa, kuna 1 2 3 hivi na hivi hivi. Alafu at the end of the day ni kwamba nyie bado mmepeleka options zenu, alafu na mwalimu kasema ni hiki. Kwa hiyo ingeweza kuwa simple and clear kama yes ni mapendekezo ya mwalimu baada ya sisi kumpatia machaguo ya kuchagua kati ya hiki na hiki, then mwalimu kapendekeza hivi. Simple and clear.
Kwa hiyo jibu lilikuwa ni nzuri, yes, ni mapendekezo ya mwalimu.
Ingeweza kuwa simple and clear hivyo, lakini hiyo inahitaji mpaka huo umelipokea ile swali in a positive way ili uweze kulijibu hivyo positively.
Kwa hiyo nadhani hiyo sio kitu sana kuliko wao kupata hiyo pre-season ambayo sio pre-season, nadhani ni muda wa kuendeleza ku maintain fitness yao na vitu kama hivyo, kwa sababu wanaonekana ni timu ambayo inaweza kukupa picha mbili tofauti ndani ya mchezo mmoja.
Yeah. Kujiendelea kujifua zaidi.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili vinaweza ya vitu viwili tofauti.
Unapata ladha mbili tofauti.
So I think wanahitaji muda wa kukaa pamoja ili kugel na kufanya vitu ambavyo vitaifanya huo unapata picha moja unapoiangalia Yanga.
Hayo ni ya Young Africans. Kule kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania.
Vilabu vingi, unajua vilabu vingi vikubwa Tanzania hususan Simba na Yanga havikukamilisha pre-season. Pre-season imekuwa kusuasua vilabu vingi Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukawaelewa pia kwa nini wanataka kukaa na kufanya mazoezi katika hizo siku ambazo wanaonekana kuzipata. Ni muhimu sana. Ila nimeshangazwa na namna ambavyo afisa habari wa klabu alivyoipokea very negative swali lako. Nadhani sijui kalichukuliaje au yeye amelitafsiri vipi, lakini kwa namna ambavyo alikuwa amereact it's very negative. Ni kama vile okay, yani sijui ni tafsiri vipi, lakini hakuichukulia sawa sawa, na ndio maana hata reaction yake umeiona, na nadhani kila mmoja ambaye amesikia atakuwa amejua kwamba huyu jamaa it's like alipanic baada ya hili swali, au akasema okay, ni kama vile okay, ngoja nikufundishe sasa, kuna moja mbili tatu hivi na hivi hivi. Alafu at the end of the day ni kwamba nyie bado mmepeleka options zenu, alafu na mwalimu kasema ni hiki. Kwa hiyo iko ingeweza kuwa simple and clear kama yes ni mapendekezo ya mwalimu baada ya sisi kumpatia machaguo ya kuchagua kati ya hiki na hiki, then mwalimu kapendekeza hivi, simple and clear.
Yes. Kwa hiyo jibu lilikuwa ni zuri. Yes, ni mapendekezo ya mwalimu.
Ingeweza kuwa simple and clear hivyo, lakini hiyo inahitaji mpaka huo umelipokea ile swali in a positive way ili uweze kulijibu hivyo positively. Kwa hiyo nadhani hiyo sio kitu sana kuliko wao kupata hiyo pre-season ambayo sio pre-season, nadhani ni muda wa kuendeleza ku maintain fitness yao na vitu kama hivyo, kwa sababu wanaonekana ni timu ambayo inaweza kukupa picha mbili tofauti ndani ya mchezo mmoja.
Yeah. Kujiendelea kujifua zaidi.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili vinaweza ya vitu viwili tofauti.
Unapata ladha mbili tofauti.
So I think wanahitaji muda wa kukaa pamoja ili kugel na kufanya vitu ambavyo vitaifanya huo unapata picha moja unapoiangalia Yanga.
Hayo ni ya Young Africans. Kule kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania.
Vilabu vingi, unajua vilabu vingi vikubwa Tanzania hususan Simba na Yanga havikukamilisha pre-season. Pre-season imekuwa kusuasua vilabu vingi Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukawaelewa pia kwa nini wanataka kukaa na kufanya mazoezi katika hizo siku ambazo wanaonekana kuzipata. Ni muhimu sana. Ila nimeshangazwa na namna ambavyo afisa habari wa klabu alivyoipokea very negative swali lako. Nadhani sijui kalichukuliaje au yeye amelitafsiri vipi, lakini kwa namna ambavyo alikuwa amereact it's very negative. Ni kama vile okay,